Nyingi, si huduma kanisani tu, hata nyumbani kwako. Hiyo ni huduma Mungu amekupea. Unakaa aje na mke wako? Unakaa aje na mume wako? Umewahi kaa ukaangalia kazi yako? Je, nyumba yangu tangu niwe katika hii nyumba nimewahi mpendeza Mungu? Paulo hapa akaeleza wengine wanajenga na mawe ya thamani. Nyumba ile haijajengwa na mawe ile ya hovyo hovyo. Imetafutwa mawe ya thamani ikajenga nyumba kama ile. Wengine watajenga kwa dhahabu safi ili nyumba yako iwe nini? Firm. Wewe kazi yako ile umepewa na Mungu, tangia uwe mtu mzima uwe na ufahamu. Umejenga na nini? Kaa chini utathmini kazi yako, maana siku inakuja. Bwana atusaidie. Katika kitabu cha Ayubu kuna mahali Ayubu alisema mtu yoyote mwanadamu amewekewa mpaka, na huo mpaka hautavuka. Bwana atusaidie. Kuna mpaka umewekewa na hautavuka. Ukishafika kwa hiyo mpaka, kazi yako inaisha, inakuwa imeisha. Sasa ni kile umeweka ndicho utapeleka wapi? Mbele za Mungu. Bwana atusaidie. Na hujui kama mpaka wako ni kesho, hujui kama mpaka wako umepewa mwaka moja ama miaka 100. Kile kinatakiwa ni ujue jinsi umejenga kazi yako, jinsi umekaa ukajenga kazi ya Mungu. Mwingine amejenga, kuna hiyo mawe ya thamani, kuna dhahabu. Biblia ikasema wengine wamejenga kwa miti. Nafikiri zile nyumba zinajengwa na miti ni zile unarudi unakandika, kwa sababu nyumba ya mawe kama ile huwezi kujenga na miti. Hata ile inapaua hapa, inapaua na nini? Kama ni nyumba ya mawe kubwa inapaua na chuma. Bwana tusaidie. Lakini mwingine anajenga na miti. Mwingine anarudi anaona hapana, hata miti wacha niongezee nini? Manyasi. Si unajua nyumba za nyasi? Unarudi unajenga na nyasi. Na zote si ni nyumba. Mwingine anajenga na majani. Kuna majani nyingine zamani ilikuwa inatolewa huko mtoni. Mahali maji inaenda inasimama, kuna majani inatokeaga hapo. Ukitengeneza vizuri ni nyumba, unatengeneza nyumba nzuri sana. Si hata hiyo ni nyumba? Hata nyumba ya makaratasi sio nyumba. Ukienda kwa slums wanalala kwa makaratasi. Kwa hivyo inategemea vile unajenga nyumba yako. The choice is yours. Hakuna mtu anakupa choice vile utamtumikia Mungu. Maana hata ukipewa hiyo choice hautaweza, maana haiko moyoni. Lakini wewe ndio unatoa choice vile nitajenga nyumba yako. Nataka nijenge na mawe ama nataka nijenge na dhahabu ama nyasi. Huyo wa nyasi yeye hataki gharama kubwa, kwa sababu si anaenda tu pale msituni anakata nyasi, anakata anaezeka. Wa miti hivyo hivyo. Lakini wa mawe, kitambo ujenge nyumba ya mawe unakaa chini kwanza. Ninataka nyumba ya rumu ngapi? Itatumia mawe ngapi? Je, ni mawe gani? Maana nataka nyumba yangu iwe mzuri. Na wewe umejenga aje nyumba yako? Ni wewe unajua vile umejenga nyumba yako. Si ile nyumbani yako. Nasema ya Mungu, kazi ya Mungu umeijenga aje? Tangia ulipookoka umejenga nyumba yako na nini? Mwingine amejenga na masengenyo. Hiyo ndio amejenga nyumba yake. Na si mbaya. Si hata hiyo ni nyumba tu. Si ujenge tu. Jenga tu, wewe sengenya tu na hakuna mtu atakuuliza. Maana hata sijawahi sikia dhambi ya masengenyo ikitengwa. Labda huku kwenu mnatengaga. Mimi sijawahi sikia. Na inasengenya, inaharibu nyumba ya Mungu, inaharibu, inatoa washirika kanisani.
Lakini hajawahi tengwa. Kwa sababu gani? Si ni nyumba. Siwache ule anafanya hivyo ajenge. Siku na siku. Leo tutajenga nyumba ya Mungu. Naona pale. Sisi kwetu tunajenga kanisa kubwa sana. Kubwa. Na katika hiyo kuna watu wameshajenga na nyasi. Maana mtu anasema hiyo pesa tunashinda tukiitishwa. Mpaka siku ya mchango, kama leo kwetu ni mchango. Wengine hawakuji kanisani, unakuta viti ni tupu. Ameenda wapi? Hataki kujenga. Hii pesa tunaitishwa kila saa, wao hawaoni kuna nini? Hawaoni vile vitu imepanda. Mimi naenda kanisa ingine. Anahama, anaenda kanisa. Anakuta huko ndio zaidi. Na kwa sababu yake ni ya nyasi. Unajua mtu wa nyasi anaulizaga, naye hii pesa yote mtu ametumia kwa hii nyumba ni ya nini? Hii pesa yote anajenga tena ingine, tena ingine. Oh, mimi yangu natosheka na nyasi. Ndio huyo unaona anahama kanisa. Anaenda ingine. Maana hataki kujenga kwa sababu kwake ni nyasi. Bwana atusaidie. Kazi ya Mungu umeifanyaje? Mungu amekupa kipawa, wacha nitumie praise. Mungu amekupa kipawa cha praise. By the way, mko na praise nzuri sana. Imenipendeza kabisa. Je, katika hiyo praise unajenga na mawe gani? Ama unataka usikikane sauti vile unaimbaka vizuri? Maana wewe kila saa ndio uko kwa mic. Bila mimi sijaimba hiyo praise, haiendagi vizuri. Mimi ndio ninajua kupraise. Nikiwa hapa uwepo unashuka. Nani amekwambia? Unajua vile unajenga katika hiyo praise. Mahali pengine nilikuwa napewa story. Kukawa kuna moja muimbaji ile hujawahi ona. Yaani akiingia kwa hiyo praise wacha tu. Akiingia kwa hii keyboard wacha tu. Sasa kwa sababu anaona ni anaonekana, siku moja akajua nitamkomesha huyu pastor. Sijui walipishana wapi kidogo. Leo sikanyagi hiyo kanisa. Sasa nitachelewa. Pastor anapiga, we, kwani uko wapi? Na ibada inataka kuanzia. Mchungaji ninakuja tu. Niko hapa njiani. Saa hiyo amekaa tu kwake. Anasema ngoja, watajua mimi ndio ninajua kuimba. Akakaa mpaka saa 4. Sasa watu wakachanganyiki. Kujenga na nyasi. Hiyo ni kujenga na nyasi. Tafuta kumpendeza Mungu. Tafuta kufanya kazi ambayo ukifanya hivi hata unasikia imefika katika kiti cha enzi. Bwana atusaidie. Hapana cheza regarega kanisani, ile ilikuwa ya Kibaki. Hapana regarega. Unakuja ndio uonekane. Leo unasema kwa wamama kama sikanyagi kwa wamama, eh? Kuna kitu itaendelea huko. Nani amekudanganya? Mungu ana mawe mingi. Ana mawe ya kutosha. Alisema hata msipo nisifu, hii mawe itanisifu. Na wewe ukifanya kazi ya Mungu na madharau, Mungu atakuondoa, ataweka mwingine. Maana kazi ya Mungu huwezi kulala. Lakini wewe utapata hasa. Bwana atusaidie. Angalia sana jinsi unavyojenga. Kaa chini, tathmini kazi yako. Pana kupembelezwa pembelezwa na kusukuma sukuma. Na alisema hivyo, kazi ya Mungu ipembelezewi. Bwana atusaidie. Kaa chini utathmini kazi yako. Tangu nianzie kazi, tangu niokoke, nimefanya kumpendeza Mungu ama nimefanya kumpendeza mwanadamu? Nimefanya nini kweli Mungu? Nimepewa nyumba na Mungu. Kuna wengi wanatamani waolewe, wapate mume, hawajapata na hawajamkosea Mungu. Wao umepewa hiyo nyumba yako, umejenga aje? Maana utaitoa hesabu. Jinsi umekaa na watoto wako, umejenga watoto wako, umewajenga katika ufalme wa Mungu, umewajenga kuwaonyesha njia ya kumtumikia Mungu, ama umekaa kuwapembeleza? Unajua utatoa hiyo hesabu. Bwana Yesu atusaidie. Mwaka unaisha, mwaka unaenda, mwaka unakuja. Ukihesabiwa tangu siku ile umeokoka, uko na labda miaka 30. Lakini hiyo kazi yako je? Hapa tumeambiwa kila kazi, wewe jenga tu vile unataka. Jenga yako vile unataka. Lakini siku moja itapitishwa kwa moto. Kila kazi itapitishwa wapi? Kama umejenga na nyasi, nyasi inangojea moto. Inafanya aje? Para, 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 naisha.